Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kisarawe tu. Nina kiwanja kizuri sana hichi hapa. Kiwanja kinauzwa kwa bei ya shilingi milioni 120 na hichi kiwanja kina square mita 1200. Kiwanja kinatazama barabara kubwa kabisa. Sasa hivi tunaweza tukaita ya lami. Hii barabara mkandarasi yupo kasi sana kama unavyoona, yani anajenga kama Magufuli alivyosema, usiku na mchana, kazi inaendelea. Kwa lami inawekwa. Hii ni barabara ile ya kwenda Mwasonga, viwanda hii ni hivyo, na kama unavyojua hii ni industry, huku ni viwanda kote huku. Umeona, huku ni barabara ile ya kutoka Kibada. Kiwanja hichi hapa kina ukubwa wa square mita 1200, kinauzwa kwa bei ya shilingi milioni 120, kinatazama hii barabara kubwa. Hichi kiwanja bwana ni kizuri sana, kinafaa kwa uwekezaji. Unaweza ukaja ukajenga apartment, aidha mbele ukaweka mafremu, nyuma ukaweka nyumba yako ya kuishi, ama mbele ukaweka mafremu, nyuma ukaweka apartment, kwa sababu sasa hivi katika fursa iliyopo kwa sasa Kisarawe tu watu wanatafuta apartment sana. Watu wanafanya kazi huku lakini wanakaa huko kisiwani, wapi wapi, huku nyumba hakuna. Umeona eh? Watu wanaojenga huku sana wanajenga nyumba za kuishi. Naomba nikutazamishe hivi vyote ni viwanda hivi. Viwanda kote huku, hichi kiwanda kile cha Masamia, kiwanda cha kuassemble magari, magodauni, viwanda vyote hivi vina wafanyakazi, vina mameneja, vina wasimamizi mbalimbali. Hivi vyote ni viwanda, industrial city inaitwa eh. Vyote hivi ni viwanda unavyoviona, lakini watu hakuna nyumba. So naposema apartment unaweza ukajiuliza huyu anaongea nini kusema apartment huku maeneo ya nani